Kwa hali hii pisi zote zilizokuja hapa ni bora niendelee tu kuvuta bangi, maana hakuna nitakayepata. Lakini nimeangalia hizi pisi zilizokuja hapa, kuna zilizokuwa zinanitisha na zilizokuwa zinanifurahisha. Kuna dada kaja na vazi la kidaktari, nikakumbuka kitu kikanijia kichwani kwamba hivi madaktari, ina maana sindano haipenyi kwenye nguo au lengo la madaktari waone tu makalio yetu? Lakini nikawaza kuna jamaa mwanamitindo amekuja kama teacher, kanikumbusha mbali pindi niko darasa la 7, mwalimu wangu alikuwa anahangaika sana kunifundisha somo la hisabati kutafuta thamani ya x. Lakini sasa hivi nimegundua kumbe x hana thamani. Unajua sisi ambao tunachukuliwa kama machizi, yani ukiwa mvuta bangi kama mimi chizi, unapita sehemu yoyote kwa uhuru. Naweza nikapita kwenye meza ya dada pale nikachukua soda nikanywa, hata mabausa akasema achana naye chizi huyo, mimi nishashiba. Lakini naomba niwaambie, humu nadhani kuna wale ambao hawatulii na mtu mmoja. Leo kuna kitu nataka niwaambie. Wewe unayeendelea kubadilisha wapenzi hovyo, mimi na bangi zangu leo hii nakushauri, endelea kubadilisha wapenzi hovyo, hivyo hivyo ndivyo utakavyobadilishiwa manesi wa zamu pindi utakapokuwa wodini. Labda niwaambie kitu kingine ambacho hamkijui. Disemba mwezi wa 5 natarajia kufunga harusi. Lakini harusi yangu itakuwa ya kawaida sana. Hata mimi mwenyewe naweza nisije. Tena itakuwa na mapumziko. Yaani unaenda kwenu kula alafu unarudi kutoa zawadi. Na nitawaambia maex wangu waje wamfumue bibi harusi. Na kuna ushauri nataka niwaambie. Unajua sisi tunaovuta bangi watu wanapenda kutuuliza maswali ya kichizi chizi. Kuna siku nilikuwa natembea, kuna jamaa akawa ananiuliza, hivi wewe unajua kuwa mafuta yamepanda bei? Nikamwambia nasikia sikia tu. Sasa wewe una neno gani la kuzungumza kuhusu mafuta kupanda bei? Nikamwambia kwamba mademu zetu wametuacha kisa wanaume wenye magari, acha tu mafuta yapande bei.